This is Prime Hour TV. I'm your host, Wasonga Matthew, and today I'm joined by a gentleman, John Muteti, MCA aspirant, Nkaimurunya Ward. Now, so many things happened. Vitu mingi zimefanyika sana Kenya. But now, let us remember something. Before tuanze, please, if you're watching this, like, subscribe and share. On 16th July 2021, Kiambaa by-election was held and UDA party won and gained their first member of parliament, Honorable Njuguna Kawanjiku. Now, this happened just after the then deputy president, currently President William Samoei Ruto, had a disagreement with his boss, the then President Uhuru Muigai Kenyatta. 5 years later, we are seeing the same thing repeating itself. July 16th, 2026, the DCP party won their first ever by-election and getting the first member of parliament under the DCP party, Honorable Douglas Waweru of the Ol Kalou constituency. This also happening just after the disagreement between the deputy president, Honorable Rigathi Gachagua, and the president, President William Ruto. Hii ina maana gani, ndugu wadau? Is one term really real? And we know after that, President William Ruto and the UDA party end up getting quite a number of MPs in 2022 general election. And you know, it was just some few, just like today, some one year into election, just today we are just some months into election. To help us understand this, I'm joined by John Muteti, as I said earlier, who is an MCA aspirant. Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Ol Kalou.
Ol Kalou Imekuwa moto sana sana.
Umeona chenye imefanyika? Leo hii the bragging right imeenda kwa DCP party.
Bragging rights imeenda kwa DCP kwa sababu candidate wao wamepita.
Wamepata mbunge wa kwanza.
Wamepata mbunge wa kwanza. Wamejaribu sana nomination mingi, by-election mingi sana. But finally wamepata.
So, no, unajua, UD, Jubilee, DCP party Hawakuweka last time.
hawakuweka.
They didn't have an MP candidate. But walikuwa na MCA yule wa Nairobi na huko Narok, na wakashinda.
Na wakapata.
Hii, what does this tell President William Ruto?
Na pia Bungoma walipata MCA.
Yes.
Kwa hivyo,
what does this tell President William Ruto?
Kama mimi ningekuwa Rais Ruto, naomba ni kujipanga saa hizi. Kwa sababu sio rahisi. Kama uliona penye the state, they had a lot of machinery. Everything was there. But finally, hakuna kitu walipata.
Kwa sababu hii by-election was just not any other by-election. Kulikuwa na a lot at stake. Tumeona ile kampeni ilipigwa na UDA. Walienda huko wakapeana gas, sijui nini. You know, it was like watu walisema tu hii kitu inaenda na serikali.
Hata mimi nishangaa.
Lakini watu wa Ol Kalou wakasema kwa ground vitu ni different.
Nilishangaa sana kwa sababu niliona kuna mattress zilipeanwa, kukapatianwa gas, mitungi ya gas, kukapatianwa handouts za pesa, meli zikapelekwa,
na watu kuvuka.
Na watu wakavuka. Baada ya mambo yote, wananchi walitoa sauti yao ya mwisho. Hao ndio waliamua mbunge wao ni nani.
Wewe kama aspirant, what lesson did you learn? Ulijifunza nini?
Mimi kama as an aspirant of 2022, 2027 election, nimelearn vitu mbili. Ya kwanza nimelearn watu ndio resources muhimu. Ya pili, pesa sio kila kitu. Juu kama ni pesa, huyu jamaa mwingine Muchina angeshinda. Kwa sababu serikali ilituma mawaziri, Wakainvest hapo, wakatuma watu wake, pesa zikapatianwa, watu wakafunga duka zao, wengine wakafunga hoteli zao, ili wapokee pesa, na walipokea pesa kwa ukubwa sana.
wakainvest hapo sana.
Kwa hivyo kama ni pesa, huyo Douglas hangepata.
Hangepata.
Lakini kwa sababu yeye aliinvest na watu, na pia watu walimpenda kama chama, na chama chake cha DCP kilimpenda na watu wakampenda. Ndio maana uliona ameibuka na ushindi kubwa hivyo. Pia nimeona kulikuwa na very high turnout.
Yes, turnout ilikuwa juu sana.
Ilikuwa juu sana.
Compared to the previous by-election.
Compared na hizo by-elections zimetokea.
Kwa sababu according to IEBC, turnout was actually 57%.
Ilikuwa 57%. Yes. Hiyo is a very good number.
A very good number.
Ukiangalia ilifanyika Emurua Dikirr few months ago. Yes. Tuliona kulikuwa na mgombea wa UDA na pia kulikuwa na mgombea wa DCP. Na kwa ukaribu sana wa UDA alishinda huyu mwingine. Alipata 18,000, mwingine akapata 10,000. Yes. Lakini ukiangalia the range between the Ol Kalou, the first candidate and the second candidate, wa kwanza kuna almost 39,000 votes, mwingine kuna 5,000. Yes. That means kulikuwa na watu walikuwa wengi sana, turnout ilikuwa kubwa sana. Na hiyo sasa inatuonyesha jinsi ambavyo 2027 kutakuwa.
Yeah. So do you think hii ni kama ina predict 2027?
Hii inaambia watu wajipange 2027. Is a wake up call. Yes. Ukiona what is happening around this, and mind you, watu nimesikia sema Gen Z hawakupiga kura. Na hiyo ndio swali lingine najua utauliza.
Walipiga?
Huko Ol Kalou.
Walikuwa?
Walikuwa. Lakini turnout ya Gen Z ya Ol Kalou haikuwa turnout yenye tulikuwa tunatarajia Gen Z watokee. Lakini kitu ningetaka kuambia watu, Gen Z watapiga kura kwa sababu watu wameregister the first time, they were not allowed to vote. Mtu ambaye alikuwa ameregister for the first time hayuko kwa register.
Yeah, wako kwa register ya IEBC. So, kwa sababu wanatumia ile register ya 2022.
Yeah. So 2027 register itakuwa iko cleared. Watu watakuwa wengi. Kwa hivyo Gen Z watapiga kura.
Kuna kitu umesema hapo tukianza about turnout, handouts.
Handouts.
Wewe ni aspirant. Na nili notice something kwa hii by-election ya Ol Kalou. To some extent, wananchi walikuwa wanachangia the DCP candidate pesa. Kuna mkutano mmoja alienda, unajua mara mingi tumezoea la kwamba mheshimiwa akikuja atatupea kakitu. But Ol Kalou, the reverse was the case. There was a time alikuwa kwa mkutano ingine, nikaona video, wananchi walianza kumchangia, wakampea pesa. And also there was a time hata mheshimiwa the Secretary General of the DCP party alikuwa anafanya mchango. Okay? What does this tell Kenyans? Ama do you think siasa yetu inabadilika? Watu wanaanza kuangalia siasa from a different perspective ya kwamba, okay, tunachagua mtu maoni, pesa hatutajali.
Hiyo jambo ambayo ilitokea, unaona saa zingine alikuwa na udhaifu wa pesa. Mpaka watu wenzake walimuita chokora.
Yes, yes.
Walimuita chokora. Na pia hiyo jambo likafanya wananchi wa eneo hilo wakuwe na uchungu sana, kwa sababu wamemuita Kiongozi wao chokora.
kiongozi wao.
Kwa hivyo waliamua kugather all machineries they had, wakagather pesa, wakajitolea. Siasa itapigwa na mali ya wananchi, sio mali ya mwanasiasa. Na hapo ndio tunafaa kufika kama Wakenya. Siasa zetu zipigwe na mali ya Wakenya, sio mali ya mwanasiasa. Kwa sababu mwanasiasa nikikuja, kwa mfano, mimi nataka kusimama MCA, nikuje nitoe resources zangu, niko na resources, maybe nikuje nipatie resources zangu. At the end of the day, nikichaguliwa nakuja kulipisha kwanza nilipe nini?
Ile pesa ulikuwa umetumia.
Nilitumia. Lakini kama ni pesa za wananchi ambao nilitumia, sasa sina pesa ambao nitakuwa nikitafuta ya kurudisha. Nitafanyia wananchi kazi kulingana na venye inafaa kufanyika.
Italeta ile accountability.
Italeta accountability Kwa wanasiasa.
kwa mwanasiasa. Hatakuwa anatumia pesa ya watu kwa sababu ni kama ako na deni ya wananchi.
Ako na deni ya wananchi. Sasa huyo mbunge ambaye amechaguliwa wa DCP, yes, ako na deni ya wananchi wa Ol Kalou. Na ambao niliona walilinda kura zake, wakahakikisha watatembea mpaka usiku, wakilinda kura zake zikipelekwa katika kituo cha kuhesabia, kituo kikuu cha kuhesabia kura. Uliona walilinda. Kwa hivyo yeye, watu walilinda mali yake, sio yeye alitoa pesa walinde. Lakini watu walijiamulia, sisi tutalinda mali, tutalinda mbunge wetu. Kwa hivyo hapo ndio naomba pia Wakenya, saa hizi siasa ambayo tunaelekea
2027,
watu waangalie viongozi wao, walinde kiongozi wao. Na kuwa una resources za kutosha za kujilinda, lakini wewe uko nazo, yeah, watu unakusimamia na kitu fulani. Nikitaka maybe na nataka banner, unakusema wewe nitakupatia banner. Yes. Sio lazima unipatie pesa. Unakuamua nitakuprintia your nini, your posters. So hiyo ni part of changes that tunaona zitakuwa mingi in 2027 election.
Okay.
Yeah.
Now, before hii by-election ya Ol Kalou, Rigathi Gachagua aliambia ile kikundi ya Linda Wananchi to keep off Ol Kalou. Akasema hii ni vita yetu ya kinyumbani. Hatutaki usaidizi wowote. Wacha hii tumanyane. Okay? Does this really confirm Rigathi Gachagua kama kingpin wa Mount Kenya?
Hii ushindi wake wa Ol Kalou inamconfirm kuwa yeye sasa ndio kusema pale mlimani?
Mlima Kenya, kuna hiyo kitu inaitangwa brotherly, kuna vita ya mandugu. Na ndugu mkubwa, yeye amenyamaza. Huyo ni Uhuru Kenyatta. Ndugu mdogo anataka kusema, ndio anapanga nyumba. Kwa hivyo kama ndugu mkubwa ataamua kuongea, itakuwa ni shida sana. Venye kuko, Rigathi Gachagua saizi, tunaweza kusema ni yeye ambaye anasikika upande wa mlima. Na ni yeye ambaye kingpin kwa saa hizi Lakini mimi nasemanga, in my own views, nasemanga you cannot have two kings in a land.
wa mlima. Yeah.
Na watu wanafaa kujua hivyo. So long as the defined king of Mount Kenya ako ni Uhuru Kenyatta, then hata mwingine ainuke, ako chini ya Uhuru Kenyatta. Ni kama sasa wakati mzee Raila Odinga ambaye alituacha mwaka uliopita, hatungepata kiongozi mwingine upande wa Nyanza kuwa kingpin wa Nyanza na mzee ako uhai. Kwa hivyo pia Mount Kenya, kwa sababu Uhuru Kenyatta yuko uhai, yeye ndio kingpin Wa Mount Kenya.
wa Mount Kenya.
Yes. Hata kama amenyamaza, yeye tu bado ndiye atakuwa kingpin. Rigathi Gachagua anafaa kuzidi kuongea naye na kumheshimu pia kama kiongozi ambaye amemtangulia kwa siasa, na pia amsikize pia, ili apate pia, yeye akinyamaza, haijamaanisha amenyamaza kwa ubaya. Amenyamaza aone ndugu yake anaongoza aje. Na Rigathi achukue na advantage hiyo, atembee na yeye vizuri.
Atembee na Uhuru Kenyatta.
Vizuri. Kwa sababu asipotembea kutakuwa na vita ya mandugu.
Lakini unajua hapo pia kulikuwa na candidate wa Jubilee.
Tuliona.
Na tumeona venye ameperform.
Alikuja wa nne, hata hakuja wa tatu.
Yes.
That mean ushawishi wake kama chama chake ambacho aliachia Matiang'i bado hakina upato katika eneo hilo. Kwa sababu kama anakuja namba 4, namba 3 ilikuwa sijui chama kingine, hata sijakumbuka inaitwa vipi. Na lakini uliona wa Jubilee alikuja namba 4. That mean 2027 tunakuona Rigathi Gachagua anapata upato kubwa sana kupata wabunge wengi katika eneo la Mlima Kenya.
Now, tukiacha mambo ya Ol Kalou kidogo. Unajua jana kuna vitu mingi zimefanyika.
Mingi sana.
Edwin Sifuna, some few weeks ago, the Registrar of Political Parties waliconfirm ya kwamba ametolewa kirasmi kama katibu mkuu wa chama. Jana ametolewa kama deputy minority whip wa huko Senate. Hii, wewe from where you sit, na tunaona Edwin Sifuna, unajua ni kiongozi wa Linda Wananchi. Does this, hii inamuongeza nguvu ya kisiasa ama nguvu yake ya siasa imepungua?
Kuna mambo mbili ambayo na ya kusema kupitia hiyo jambo lilipitia kutoka kwa Sifuna. Ya kwanza, inaweza kuwa inamuongeza umaarufu. Kwa sababu kuna watu ambao walipenda Sifuna. Ya pili, inaweza kuwa ni jambo lingine la kumwambia arudi, go back and wewe jipange. Strategize your move, your walk and everything. Now start over again. So, sasa ni wakati wa Sifuna kuanza tena. Na ukiangalia hiyo kiti cha deputy minority
ambayo imepewa the Migori senator.
Ambayo ilipewa Migori senator.
Yes.
Mimi kivyangu, kwa sababu broad base na serikali wameshikana, ingepatiwa hao wengine ambao hawajashikana nao, ikuwe ndio wakuwe minority. Huwezi patia minority na majority ambao wamekaa kwa kiti moja. Tuwezi kuwa tuko majority na minority tumekaa kwa meza moja, sisi at the same time we are tuko one team, but at another upande nyingine pia tunakuwa tumetengana. Kwa hivyo hii kiti ya deputy minority whip ingepatiwa mtu mwingine. Haswa ingepatiwa mtu ambaye alikuwa, kwa mfano kama kuna senator ambaye alikuwa wa chama cha, maybe chama cha Jubilee ama chama cha Wiper, ama chama ambazo zilikuwa za Azimio, wangempatia awe deputy whip.
Lakini angepewa mtu wa ODM.
Angepatiwa mtu
Kwa sababu ODM ni kama imeungana na serikali.
Serikali.
Sasa ni kama serikali ndio ina control
Kama serikali ina control Senate.
Sasa wewe unaona kwa hii Senate ni kama hakuna minority na majority.
Hakuna minority na majority. Wote ni timu moja.
Lakini mimi maoni yangu ni kwamba hii kitu ni kama itaongeza Sifuna nguvu, kwa sababu saa hizi nguvu yake ataweka kujenga ile Linda Wananchi, Na akijipanga, na unajua mkutano yake, ako na mkutano huko Western, ako na Taita Taveta, alafu weekend ijayo atakuwa pale Western.
Linda Mwananchi. Taita Taveta kesho. Taita
So kiwango fulani mimi naona it's a blessing in disguise to Mheshimiwa Edwin Sifuna kwa sababu hii itamuongeza nguvu. Eh?
Tumekwambia kuna uwezekano imemuongezea nguvu. Kwa sababu ata rebuild himself again. Kwa hivyo Sifuna ako nafasi nzuri sana ya kujiinua na kupeleka kwenda kwa wananchi tena. Kwa mliona mimi nilijaribu kutetea chama cha mzee. Nilijaribu kukaa na sera za mzee, lakini watu walinifukuza. Unajua yeye si alijitoa. Kwa hivyo kama Alitolewa.
Alitolewa.
Na yeye alikuwa anangojea atolewe, hakuwa anataka kujitoa.
Oh. So, kwa sababu angejitoa, watu wangemwambia, "Ah, wewe ni mwoga."
Watu wangesema ni mwoga. Kama angejitoa angesema wewe ulikuwa ushatoka kwa chama ya mzee, ulikuwa unangojea mzee atoke. Yeye aliweka promise yake, anakumbuka katika mazishi ya mzee, Sifuna alisema, "Mimi ninakuapa baba, sitakuwa mmoja wa watu ambao watavunja chama chako." Yeye alikuwa ameweka hiyo nadhiri katika mazishi ya mzee. Akasema hatakuwa mtu wa kuvunja chama Na yeye hakuvunja chama, yeye chama ndio Imemtoa.
ya baba. Imemtoa. So wewe unaona ni kama hii kitu, do you think now sasa Sifuna venye ametolewa na venye atajijenga itampea ile space kwa table ile ya mazungumzo, tukipiga ile hesabu ya 2027?
Huwezi ignore Sifuna kwa hesabu ya 2027 kwanza, kwa sababu umeona hizo mikutano chache wameenda za Linda Mwananchi. Sifuna tumeona mikutano yake imekuwa iko very successful. Yeye ni kama alikuwa mwanafunzi mzuri wa baba. Tumeona hajatumia resources zake. Na unaona baba hakuwa atumia resources zake. Kwa hivyo Sifuna amekuwa mwanafunzi ambaye amekuwa anajua njia ya baba vizuri.
Na venye siasa inachezwa.
Na venye siasa inachezwa. Tunaona akienda, tuliona juzi Jumapili iliyopita, Sifuna na the governor of Siaya, James Orengo, wakishambuliwa kanisani. Na ilikuwa ni jambo la kuongezea hawa watu nguvu. Mwenye anafanya hivyo baada ya weaken team, anaongezea timu nguvu. Kwa sababu ukifanya, the more watu wanaona hawa watu wanafuatwa bure, watu watazidi kusema hawa watu ndio wana mambo mazuri, basi watajificha kwao. Kwa hivyo Sifuna venye anaendelea, aendelee kujikaza na atie nguvu yake kwa Linda Mwananchi.
So wewe unaona hii kitu itamuongeza nguvu.
Itamuongeza nguvu.
Hizi vitu zote tumeona hizi vitu zote zikifanyika. Hii kutolewa Sifuna kwa ODM, kuna wale watu wa Linda Wananchi saizi wanasema ni kama ODM imetekwa nyara na serikali. Do you say into the same vision ya kwamba ODM nguvu yake imeisha?
Na kusema hivyo pia mimi kwa sababu
Kwa sababu wewe ni candidate. Wewe unaona ODM bado iko na balls, wako na nguvu yao bado iko? Ama hii ni branch ya serikali?
ODM ni kama saizi imekuwa branch ya serikali. Na pia kuna kitu ambayo ODM isipojipanga vizuri, wanakosa kuwa na ushawishi kama miaka iliyopita. Miaka mingi ambayo ODM imeshikilia miaka 20 na kama chama ambacho kimekuwa chama kikuu katika taifa letu la Kenya. Tumeona wabunge wa ODM ambao walikuwa na msimamo wao, saizi hawana msimamo, hawawezi ongea, hawawezi tetea wananchi. Kwa sababu hao ni wamekuwa part of the Of the government.
Wamekuwa part of the government.
Kwa hivyo kama wamekuwa hivyo, that mean ODM imepoteza nguvu, umaarufu wake, kwa sababu ODM imejulikana ni chama cha kutetea wananchi.
Yes. Now, ukiona saa hizi na tukifuatilia ile by-election imefanyika, we can now say, or rather confidently tunaweza sema Mount Kenya Ni kama imetoka.
imejiondoa. Imejiondoa.
Ni kama rais amepoteza Mount Kenya. Si ni ukweli?
Ukweli.
Hii Mount Kenya, unajua Mount Kenya ndio ilimpea kura mingi, lakini naona kwa kiwango fulani kubwa Mount Kenya wamejiondoa kulingana na ile venye watu walipiga kura huko.
Do you think William Ruto, na ukiona venye hii ODM inafanya, ako na chance ya uongozi wake? Hii two term wewe unaona ikifanyika kweli? Kwa sababu ujue tuko hapa na hii United Opposition ya kina Riggy G na tuko na hii Linda Wananchi.
Wananchi yenye ambao tujua wataelekea upande gani.
Yes.
Kuamua kuunga kwenda kivyao ama unga hao wengine mkono.
Yes, kwa sababu wao walisema hawataungana na William.
Yeah.
Yes.
Kwa hivyo kuna Ruto kama kiongozi ambaye anaangalia mambo vizuri katika nchi yetu, Ruto ako na kibarua. Kwanza, kwa sababu ukiangalia eneo la ile ambayo anaegemea saizi sana, anaegemea eneo letu la Nyanza, ambao tumekuwa ni eneo letu la watu wa ODM, stronghold ya baba, na kama sehemu zingine kama Nairobi.
yes, Kwa sababu hata Ukambani pia ilikuwa sehemu ya baba, imeenda.
Ukambani imeenda kwa sababu baba alikuwa na Kalonzo. Na Kalonzo saizi hana Ruto. Kwa hivyo Ukambani hiyo Ruto asijaribu, hata akienda uze nini huko. Huko hapati nafasi.
Imeenda.
Mombasa pia itamponyoka pia akicheza. Kwa sababu Mombasa pia tunaona upande wa Taita Taveta, upande wa Mombasa, kaunti ya Mombasa, upande ya Malindi pia, na pia Lamu. Huko ndio ambapo tunapata hata Lamu, tunapata hata gavana wa Lamu akuwe wa DCP. Kwa sababu Lamu majority tunajua wametoka upande wa Central. Na pia Mombasa as a whole county kuna mchanganyiko sana.
Na unajua hesabu ya Rais William Ruto ni kama inaendelea kuwa ngumu, kwa sababu hata ukiona hapa Kajiado, unajua kwa mara mingi ilikuwa ngome ya Raila. Do you think the same thing itakuwa 2027?
2027 itakuwa ngumu. Kwanza hapa kwetu Kajiado, kwa sababu saizi tuko na watu wawili ambao tunajua hao ndio upato kuwa governor. Kuna huu Katoo Ole Metito na pia kuna Seki. Tukiangalia Katoo Ole Metito kwa upande wa serikali.
Katoo ako huku side ya broad based.
Hatujui kama atakuja na chama cha ODM.
No, Katoo anasimama na chama ya UDA.
Hatujui kama anasimama na chama cha UDA.
Yes.
Hiyo ndio hatujajua bado.
Unajua, ametangaza yeye ni wa UDA.
Kama ametangaza ni wa UDA, kwa hivyo Kajiado hatuna ODM. Na kama hatuna ODM, ule kijana mdogo.
Nani?
Huyu kijana mdogo ambaye Hapana.
Shadrack kama nani?
Huyu kijana deputy governor.
Mosiso.
Mosiso. Daniel Mosiso anakuamua kuja na chama cha ODM.
Mosiso amesema yeye anakuja na ODM.
Chama ODM.
Yes.
Na chama cha ODM, ikikusikia yeye amekuja chama cha ODM, Mosiso kuja na ODM, Katoo kuja na DCP, akakuja na UDA, na Seki kuja na DCP. Hesabu itaangukia mtu mmoja. Wananchi wakiamua kupigia mtu kupita kulingana na chama, Seki atapata kura.
Atapenya katikati.
Atapenya. Kwa sababu tumeona pia Ole Lenku anasimama senator.
Yeah.
Na Ole Lenku,
na kuna fununu anaweza simama na Wiper.
Kuna fununu kubwa sana Ole Lenku anasimama na Wiper. Na kama anasimama na Wiper, that mean, na Wiper ni the friend party to DCP.
Yes.
Kwa sababu wako under one coalition saizi. Kama venye iko saizi. Wako under one coalition. Kwa hivyo Wiper wakaamua sisi tutachukua senator, sisi DCP tuwapatie nini?
Governor. Na do you think Kanchory anaweza achia? Kwa sababu Kanchory anasimama senator na DCP.
Unajua
na DCP, tunajua DCP hapa Kajiado, truth be told, DCP iko na nguvu kuliko Wiper.
Sijakataa na sijakataa kabisa.
Yes. Unajua DCP hapa iko na nguvu mingi sana, huwezi compare popularity ya DCP na Wiper.
Tukiangalia, mimi napiga siasa na maeneo. Tukiangalia kama eneo letu la Kajiado North. Kajiado North, DCP iko na sana.
umaarufu kubwa Yes.
Kajiado North.
Yes.
Lakini ukiangalia upande wa Kitengela, upande wa Kajiado East, hapa ni pande pengine. Hapo ndio uliona tulitoa mbunge wa ODM. Na tulipata mbunge wa ODM kwa sababu Kitengela na Ukambani zimeshikana.
Yeah.
That mean upande wa Kitengela, wakiamua kushika wa Wiper, wanakushika wakitaka. Ni venye Kalonzo hakuwa tamaa. Alikuwa mtu wa tamaa wa kutaka kila kitu. Yeye alitaka kuwork na government na Raila vizuri.
No, Kalonzo, si eti Kalonzo hana tamaa. Kalonzo, mimi kuna kitu moja kidogo namkosoa. Kalonzo is not aggressive.
Yeye hayuko aggressive.
Hayuko aggressive.
Yeye atakuachia.
Ni mtu anangoja tu, enda pewa.
Yeye atakuachia.
Because hii uongozi you need to be aggressive. Huwezi kaa tu hivi umetulia.
Endea.
But Kalonzo, ya aggressiveness hayana.
Kwa hivyo
that guy is not aggressive. Truth be told.
Kama angekuwa aggressive sasa, angekuwa na upendo mkubwa sana.
Wacha nikwambie ndugu yangu. Unaona hata hapa Embakasi. Hizo Embakasi East, West, South, Zote anaweza chukua, but the guy is not aggressive.
ni zake zote. Akitaka na kuchukua.
Yes, but the guy is not aggressive. So hata Lenku akisimama na Wiper hapa Kajiado,
na akitaka kuwa aggressive, hawezi chukua.
Sioni.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa hivyo Kalonzo akuwe aongezee.
Exactly. Let him be aggressive.
Aache kuwa mpole sana.
Aache kuwa, let him Aonyeshane ya kwamba, okay, hata mimi niko hapa.
akuwe aggressive. Akuwe go taker.
Yes.
I'll take this.
Hivyo ndio watu wanachukua hizi vitu. Huwezi chukua eti
Wewe sema niligawiwa hiyo tu mkate peke yake.
Eti mnipee. Nani atakupea?
Unajua sasa, watu wanakula, unajua mkienda kugawana kula mkate.
Hata mtu wa Ol Kalou hakuwa hata na candidate.
Kalonzo hakuwa na candidate kwa sababu aliwaachia. Na hiyo ni jambo mbaya sana kama uko presidential candidate. Unafaa kuwa na kila pahali una feel mtu wako hapo. Acha tuachane na Kalonzo kwanza.
Acha tuache Kalonzo. Maneno yako ya mwisho nikimalizia, kwa sababu naona naambiwa time imeisha.
Sasa My parting shot ni saizi tuko na mambo mingi sana.
your parting shot. Yes.
Watu, I think watu wa Nkaimurunya wameangalia ile jambo ilitendeka juzi. Wanashinda wakiangalia mambo ya, waliona mambo ya jana. Hii mambo ya Ol Kalou waliona vizuri. Na pia mimi nawaambia, tutumie tu the system tu ile ya Ol Kalou. Kukula, mtakula. Na siwezi ambia mtu asikule.
Kuleni.
Kuleni na mkule vizuri. Na msikule kitu ambayo haiwezi wasaidia. Watu wa Nkaimurunya, msikule kitu haiwezi wasaidia. Watu wa Ol Kalou walikuliwa vizuri. Walipatiwa gas, wakaletewa maji, wakaletewa mattress. Na pia walipatiwa pesa, hawakuwa wanapatiwa shilingi 200 ama 50.
Walipewa pesa mzuri.
Walipatiwa pesa mzuri, mtu mpaka anafunga biashara yake, aendee pesa, si mchezo. Kwa hivyo watu wa Nkaimurunya, nawaomba, ikikuja kuleni.
Lakini kura, mjue ni wapi mnapeleka.
lakini kura, Mnajua pale mnapeleka ni wapi. Kuna watu wengi ambao wanakuja hapa hivyo, na tutakuja viongozi wengi sana, na hao viongozi wengi wote tunakuja. Wengi watakuja mambo mingi. Kama nataka kuwakumbusha watu wa Nkaimurunya, kuna kijana alikuja akasimama last time. Kuna vijana wawili wamekuja wamesimama the last consecutive za nini, time of election. Kuna mmoja alikuja akitoka University of Multimedia, mnamjua Maraga, alikuwa na Maraga, sijui, but after election alienda na akapotea. Akarudi tena 2022. Alikuja kusimama na chama ya Jubilee. Yeye amepotea hivyo, amefufuka 2022.
Kuna wenye wanasimama after election wanapotea.
Wanaenda kabisa, hata hawaonekani. Akaenda akarudi 2022 akasimama na Jubilee. Na tena labda atafufuka tena, arudi asimame tena. Watu kama hao hawawezi kuwa kiongozi katika eneo letu. Na pia kuna watu wengi, na ni wengi sampuli hiyo. Aina hiyo ni wengi sana. Kwa hivyo watu wa Nkaimurunya tujipange sana. Mimi ni mtu wa hii mtaa. Nikipita nabaki hii mtaa. Nikianguka siendi pahali, nabaki hii mtaa. Lakini kitu nakwambia, itakuwa aibu sana uchague mtu ambaye anapotea, na ukikutana na wewe unaniambia, "Mhesh, yenyewe mambo haiko poa." Mimi nashindwa kukutetea kwa sababu siwezi kutetea.
Well said, guys.
Jambo la mwisho.
Yes.
Nikiambia watu wa Nkaimurunya, kama kuna mtu hajachukua kura, na kama kuna mtu ambaye anaishi Nkaimurunya, anataka kupiga kura Nkaimurunya, anataka kubadilisha kura yake Nkaimurunya, wacha abadilishe kura, kwa sababu anafaa kupigia kura pale ako. Ukuje upige kura, mimi nahitaji kura yako, kwa sababu ile mambo mengi tumeongea, nimeongea mambo mengi sana, lakini leo tujaongea mambo yangu ya siasa, leo tumeongea mambo nje. Kwa hivyo nakuomba kura. Tumalizie hapo.
Thank you guys. I was your host, Osama Matthew.